Ya Muungano wa Tanzania. Kwa Tamimu Kambona, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, halmashauri yenye wakazi wapatao 233,000. Ndugu wananchi, kwa ujumla, naanza kutoa taarifa kwa wilaya ya Chunya kama mafanikio ya kipindi hiki cha miaka mitatu. Kwanza, katika halmashauri ya wilaya ya Chunya hatukuwahi kuwa na jengo la utawala lililokuwa linatumika na halmashauri. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia zaidi ya bilioni 2.6 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la halmashauri. Lakini jengo hili lilianzwa na fedha zetu za ndani za halmashauri zaidi ya bilioni 1.4 ambayo tulikusanya kama mapato ya ndani na tukaanza ujenzi wa jengo lile, na hatimaye kwa sasa tumeshahamia na shughuli kwa wananchi zinahudumiwa katika jengo lile. Lakini niende kwenye upande wa idara ya afya. Kwa upande wa afya zaidi ya bilioni 6 tumetumia katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Tukianzia na hospitali yetu ya wilaya ya Chunya, katika hospitali ile zaidi ya bilioni 3 tumetumia pale, ikiwemo ujenzi na upanuzi wa hospitali ya wilaya ya Chunya ambayo hapo awali ilikuwa inaonekana kama kituo cha afya na sasa imeshakuwa hospitali kamili, kwani zaidi ya majengo 8 tumeshajenga pale kwa kupata fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa ufadhili wa UNICEF. Lakini ukiachia hospitali ya wilaya, pia kwa vituo vya afya, katika kipindi hiki tumeweza kujenga vituo vya afya vipya 5 katika wilaya ya Chunya. Lakini katika vituo vya afya hivi 5 pia tumeweza kujenga kituo cha afya kimoja cha mapato ya ndani ya halmashauri ambacho kimegharimu shilingi milioni 466 katika kata ya Sangambi, na kituo hiki tayari kimeanza kufanya kazi. Lakini utaona sasa kwa wilaya ya Chunya ambayo ni wilaya inayounganisha mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Singida pamoja na Tabora. Kwa sasa katika barabara kubwa inayounganisha mkoa wa Mbeya na Singida na Tabora, vituo vya afya tumejitahidi vimejengwa. Ukianzia Chalangwa utakuta kituo cha afya, utatembea kilomita 26 mpaka unafika Chunya mjini utakuta hospitali ya wilaya Chunya, utatembea kilomita 38 utafika Makongolosi, unafika Mtande utakuta kituo cha afya kingine. Lakini kutoka Mtande mpaka unafika Lupa kuna kilomita 11 napo unaenda kukuta kituo cha afya kingine, na kilomita 18 unafika Mtanila unakuta kituo cha afya. Utaona jinsi barabara mzima ya kwenda kuunganisha mkoa mwingine ulivyopangwa na vituo vya afya. Lakini sio Mtande tu, ukifika Isangawana kilomita 48 kutoka Mtanila utakuta kituo cha afya, na kutoka Isangawana kilomita 28 mpaka unafika Mafyeko pia tumejenga kituo cha afya, na tumeenda kumalizia ujenzi wa kituo cha afya kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kata ya Kambikatoto ambapo ni kilomita 47 kutoka Mafyeko napo kimejengwa kituo cha afya. Kwa hiyo zote zinazoweza kutokea kwenye barabara kubwa inayounganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Tabora au mkoa wa Mbeya na mkoa wa Singida umeungwa na vituo vya afya, na hivyo kuhakikisha kwamba dharura zote zinazoweza kutokea kwenye barabara hii kubwa, Mheshimiwa Rais amehakikisha kumejengwa vituo vya afya ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Lakini ukienda kwa upande wa zahanati, tumeweza kujenga zahanati mpya 5 pale Itumba, Igangwe, Lieselo, Mawelo, Lupa Market. Tumejenga vituo vya afya na hivyo kuimarisha utoaji wa huduma kwenye vijiji vyetu na kuhakikisha 99% ya vijiji vya Chunya sasa vinakuwa na zahanati. Tukienda kwenye upande wa elimu, tukianzia upande wa elimu sekondari, katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeweza kuongeza sekondari 4, zikiwemo sekondari 2 zilizojengwa kwa fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kule Kambikatoto pamoja na Lualaje. Lakini tumeweza kujenga shule mpya ya wasichana pekee pale Lupa na imeanza mwaka huu kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanafunzi wasichana wa wilaya ya Chunya. Lakini hapa hapa kwenye upande wa elimu sekondari tumeweza pia kuongeza idadi ya madarasa kutoka madarasa 228 yaliyokuwepo awali mpaka madarasa 303 ambazo ni ongezeko la madarasa 75. Mheshimiwa Rais ameendelea kutuwezesha zaidi ya bilioni 3 kwenye upande wa elimu msingi na hivyo kuleta mafanikio makubwa kwenye upande wa elimu msingi. Katika wilaya ya Chunya tuna eneo kubwa ambalo lilikuwa linakaliwa na wafugaji ambao walikosa kabisa huduma ya elimu. Mheshimiwa Rais aliweza kutoa zaidi ya bilioni 1.9 na tukaweza kujenga shule mpya shikizi 20 na hivyo kufanya wilaya ya Chunya kuongeza idadi ya shule kutoka 61 mpaka 87 zikiwepo shule za kawaida zingine 6 na hivyo kuwa na ongezeko la shule 26 kwa upande wa elimu msingi. Lakini pia tumeimarisha uandikishaji wa wanafunzi ambapo fursa imeongezeka na kutoka idadi ya wanafunzi 50,444 mpaka idadi ya 59,213. Lakini pia kumekuwa na ongezeko la kubwa sana la vyumba vya madarasa kama nilivyozungumzia shule shikizi. Tumeongeza vyumba vya madarasa kutoka 444 mpaka vyumba 727.
21, ambapo ni ongezeko la vyumba 277 katika muda wa miaka mitatu, jambo ambalo ni kubwa sana. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, ameendelea kuongeza fedha ya elimu ya malipo bure ambayo ilikuwa mwanzoni ilikuwa ni milioni 450 ukichukua kule mwaka 2019, lakini sasa imekwenda kwa wilaya ya Chunya tunapokea milioni 709 kwa upande wa elimu bure. Lakini pia tumewapa kipaumbele vijana au wanafunzi wenye mahitaji maalumu kwenye wilaya ya Chunya, na kutokana na hilo, baada ya kuanzisha shule hii ya mahitaji maalumu, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha ya chakula kwa vijana hawa. Awali tulikuwa tunapata milioni 17 tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameitendea haki wilaya ya Chunya. Ndugu wananchi, nirudi kwenye upande wa makusanyo ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Chunya. Halmashauri hii kwa mwaka 2021 tulikuwa tunakusanya wastani wa bilioni 4.8. Na makusanyo haya sasa yameongezeka kutoka bilioni 4.8 mpaka hapa napoongea tunakusanya bilioni 6.5. Na kwa mwaka huu pekee mpaka sasa ninapoongea tumeshakusanya kwa asilimia 120 ndani ya kufikia mwezi huu wa kwanza kwa tarehe 15. Ndugu wananchi, pamoja na kukusanya fedha hizo za mapato ya ndani, tumeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuangalia vipaumbele na mahitaji ya wananchi wa wilaya ya Chunya. Wilaya ya Chunya inategemea uchumi mkubwa wa madini pamoja na tumbaku. Tumeenda kwa upande wa madini, tumewajengea soko la dhahabu kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyosema hapa, limegharimu shilingi milioni 754.2 ikiwa ni fedha za mapato ya ndani. Na sisi tunaona faida ya kujenga soko lile, kwani kila mwezi tunakusanya zaidi ya shilingi milioni 120 kwa halmashauri kama mapato yetu ya ndani kutoka kwenye soko letu la dhahabu, na hii ni tija kubwa, na hii imetokana na kuongezeka kwa bei ya dhahabu. Lakini tumeendelea kuchangia asilimia 10 kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa wilaya ya Chunya ndani ya miaka mitatu hii fedha zote tulizopanga kupeleka kwenye vijana, wanawake na watu wenye ulemavu zimepelekwa kwa asilimia 100. Lakini tumeendelea na kujenga viwanja vya michezo na ujenzi wa vituo vya afya na miradi mingine kwa kutumia fedha za mapato ya ndani. Ndugu wananchi, wilaya ya Chunya inategemea zaidi dhahabu na tumbaku. Nikianza upande wa dhahabu, kuna mafanikio makubwa kwa wafanya biashara wa dhahabu na wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu kama ifuatavyo. Kwanza, tumewajengea soko la madini ambapo biashara ile kwa sasa inafanyika pale na kuhakikisha kwamba mapato ya serikali hayapotei kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema. Lakini kumekuwa na ongezeko la wachimbaji wadogo, sasa wamefikia 500 na wanaendelea kuongezeka. Hawa ni wale ambao tayari wameshapata na leseni. Lakini kumekuwa na utoaji wa mikopo. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mara nyingi unapokuja kwenye ziara kule Chunya umekuwa ukisisitiza wetu waweze kupata mikopo na kuziomba taasisi ziwakopeshe, na limekuwa likifanyika hivyo. Kumekuwa na uzalishaji mkubwa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa uzalishaji wa dhahabu umefikia wastani wa kilo 341 kwa mwezi, ukitoka kwenye kilo zile ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alilisema. Lakini pia tuishukuru TANESCO, tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wameanza kuwapelekea wachimbaji wetu umeme kwenye migodi kule ili wapunguke na adha ya kutumia mafuta katika shughuli zao zile. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa Chunya sasa wastani ukiangalia pale kwenye soko la madini makusanyo mauzo yanayofanyika pale ni wastani wa bilioni 40 mpaka bilioni 43 kwa mwezi mmoja. Utaona jinsi gani wananchi wanaenda kukua kiuchumi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niende kwenye upande wa tumbaku nikiwa namalizia. Sasa tumbaku imepata soko kubwa, Mheshimiwa Mkuu, imepanda na sasa bei imeongezeka kutoka dola 1.5 ya mwaka 2021 mpaka imefikia dola 2.45. Lakini ongezeko la wanunuzi kutoka mmoja mpaka wanne kwa jitihada zako ambazo ulizionyesha, na wanunuzi wameongezeka, na sasa tumbaku imekuwa na wanunuzi wengi. Lakini mwisho niseme kwamba kwenye tumbaku sasa tumetoka kwenye makusanyo yale ya kilo milioni 7 na kufikia kilo milioni 17. Na kwa mwaka huu unaofuata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia kuzalisha kilo milioni 27 na hivyo itaongeza mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wananchi kwa ujumla na waandishi wa habari, niwashukuru sana, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutufanyia haya anayotufanyia, na sisi tunamtakia maisha mema. Tukutane 2025. Asante sana.